Tunao mpenzi mtazamaji, karibu tena tena sana mkurugenzi mkuu wa Amaco Bwana Jonah Tomno. Ni mwaka wangapi nyinyi kuwa wafadhili wa mashindano haya?
Asante sana Bwana Hassan Juma. Ningependa kusema ya kwamba huu ni mashindano ya 11 katika sponsorship ya Amaco. Tulianza tukiwa sole sponsors kutoka mwaka wa 2006. Lakini hapo mbeleni tulikuwa tushaanza kuwa sponsors. Lakini kuanzia mwaka wa 2006 tumekuwa sponsors. Kwa hivyo huu ni makala wa 11 wa Amaco International Volleyball. Ndio.
Kauli nzuri, maana umesema mwaka wa 2006, kanikumbusha mwaka 2006 ndio nilikuwa naanza kazi pia mimi ya hii fani ya utangazaji katika kituo hiki cha KTN. Kwa hivyo huu ni mwaka wangu pia wa 11. Safari imekuwaje?
Safari imekuwa mzuri, tumeifurahia, tumejifunza mambo mengi. Na pia katika upande wa biashara, sababu ni vizuri tuelewe ya kwamba sisi kama kampuni ya bima ni kwa nini tunafanya sponsorship ya michezo kama hii ya volleyball.
Naam.
Ni kwa sababu tungependa kurudisha mkono kwa wateja wetu na washikadau wengine. Katika Kenya hii tuko na branches mbalimbali na tukifanya kusponsor mchezo kama huu wa volleyball ni wakati mzuri wa kukutana na wateja wetu kutoka sehemu zote katika nchi hii ya Kenya na nchi za nje. Kama vile tumesema ya kwamba huu ni mchezo wa regional, sijui tutahitaji kwa Kiswahili, ni kanda ya Afrika Mashariki, sababu tuko na timu kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka Rwanda na kutoka Burundi.
Naam, naam. Ni kanda hii ya Afrika Mashariki. Naam, naam. Naam. Burundi.
Kwa hivyo huu ni ndio, hakuna ingine, ndizo hizo kwa sasa.
Ni hizo nchi ambazo tumeonyesha ama kuna zingine? Ah.
Na hizo nchi niseme ya kwamba sisi pia katika biashara yetu ni nchi ambazo tunazitazamia kwamba siku zijazo tutaenda kule kufanya biashara. Kwa hivyo huu ni njia moja ya kujionyesha kwa wale ambao wanatupatia biashara wakati huu na wale wengine ambao pia baadaye huenda tukajishughulisha nayo. Na wacha niseme ya kwamba kwetu tunafanya sponsorship ya volleyball kama njia moja ya kuguza talanta za vijana, wale ambao ni chipukizi wachanga, wale wa primary schools, wa secondary schools. Na niseme ya kwamba katika huu mchezo wa volleyball tuko na timu zile tunaita elite na pia tuko na timu za Yes, Pipeline, yes.
Ni kina Pipeline hawa, kina Pipeline, Magereza, KCB, ndio elite hizo au sio?
Yes, Pipeline, KCB, KDF, Kenya Ports Authority na wengine wengi. Lakini pia kuna timu za shule ambao pia wanakuja kuangalia na kutazama vile mchezo wa volleyball inachezwa, wajifunze, waone hao wachezaji ambao wanajulikana dunia mzima walianzaje, wanapata kukutana na wao moja kwa moja na waone kwamba hawa ni watu binadamu kama wao wenyewe, na pia inawapatia motisha kwamba pia wakiwa wachanga na wakiweka bidii katika huu mchezo wa volleyball, siku moja pia watakuja kusucceed katika huo mchezo.
Wajifunze. Walianzaje? Bwana Tomno, mashindano yanaanza Ijumaa tarehe 19, ni mashindano ya siku tatu, tarehe 19, 20, 21.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. 21.
Naam. Tutarajie nini katika mashindano hayo yenyewe? Ratiba ikoje? Na je, kuna wafadhili wengine ambao wamejitokeza ama ni Amaco peke yake?
Asante sana Hassan. Vile mchezo utaenda ni vile umesema kwamba itaanza siku ya Ijumaa tarehe 19, Jumamosi tarehe 20 na fainali zitachezwa Jumapili tarehe 21.
Naam. Jumapili.
Zitaanza na timu za shule Jumamosi. Friday itakuwa na heats, itakuwa ni heats. Sijui tunahitaji kwa Kiingereza, kwa Kiswahili sijui sana heats, lakini nafikiri ni zile za preliminaries.
Maondoano tu, michuano ya maondoano.
Maondoano, maondoano. Ikifika sasa Saturday, Jumamosi, ndio tutakuwa tunaingilia kule quarter finals, alafu Jumapili semi-finals na finals.
Naam.
Sio sisi pekee yetu ambao tumeidhamini huu mchezo.
Tuko na shirika zingine ambao wamejumuika na sisi, na mmoja wao ni kampuni ya Standard Group ambao wametupatia airtime kama hii sasa tuambie watu juu ya huu mchezo ambao unakuja. Na tuko na wafadhili wengine kama vile Mediheal Group of Hospitals. Tuko na Kass Media ambao pia ni watangazaji kama nyinyi na watatoa matangazo ya moja kwa moja kule uwanjani na kutoka studio yao. Pia katika siku hizo tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, Amaco pia tutakuwa na vibanda pale uwanjani ambapo tutapata kujadiliana na wateja wetu na wale watu wote ambao wangependa kujua mambo ya bima. Tutakuwa na elimu ya bure, tutafundisha watu na ukiwa na swali lolote kuhusiana na mambo ya bima tutakujibu. Iwe ni swala kuhusiana na bima ya Amaco ama ya kampuni ingine yoyote ile, tutakuwa pale uwanjani kufundisha wananchi kuhusu mambo ya bima na uzuri wa bima katika maisha yao, maisha ya kawaida, biashara na mambo kama hayo.
Bwana Tomno, wenyeji manake sisi bwana tunasema sisi tumezoea huku maeneo haya ya Nairobi.
Ndio.
Wenyeji ambao ni kaunti ya Uasin Gishu na viungani mwao, wenyeji wanasemaje, wamechukuliaje mashindano haya?
Kwa miaka hii yote 11 tumeona kwamba wakati wa mchezo wa Amaco International Volleyball, uwanja wa Eldoret Polytechnic na town mzima wa Eldoret umejaa na watu. Niseme kwamba wakati hata jioni ikifika ni vigumu kuambia watu waende nyumbani warejee kesho yake. Kwa hivyo ni mchezo ambao inavutia watu wengi, watu wazima, wazee, vijana na watoto wa shule. Ni mchezo wa kufaa sana na ningependa kukaribisha watu wa Eldoret na viunga vyake waje kule Eldoret Polytechnic wajiangalie, watazame mchezo wa volleyball wa hali ya kimataifa.
Bila shaka timu za Kenya zimetia fora sana katika mashindano haya ya volleyball kimataifa. Na mi kila siku wanasema kwamba hakuna zuri ambalo halina dosari, ambalo halina changamoto. Nyinyi miaka 11 hadi sasa, je, kumekuwa na changamoto zozote pengine kuwa mwenyeji wa mashindano haya kwa miaka 11?
Hatujaona shida yoyote. Kile ningependa tu kusema ni kwamba miaka hiyo yote tumeona mchezo wa volleyball ukiendelea kwenda juu. Na ningependa kushukuru Kenya Volleyball Federation, maana ni federation ambayo inasimamiwa vizuri sana, wako na mipango vizuri na pia mambo ya kifedha, wajua mambo ya sport namna hii, saa zingine kuna maswali maswali, lakini wakati huo wote miaka 11 hatuja kuwa na dosari yoyote.
Maanake nataka kuuliza, kampuni nyingi kidogo zinajiondoa kutoka katika michezo, wanasema kidogo hakuna uwazi. Mbona nyinyi mkasalia miaka 11 hapa hapa?
Ni kwa sababu sisi na Federation ya Volleyball tumekuwa na uwazi ambao unaonekana, tunapeana pesa za sponsorship na wao wanaimanage hiyo pesa vizuri, wachezaji wanafurahia hiyo pesa ambayo tunatoa. Kwa hivyo ni uhusiano ambao umetufaidi na nafikiri imefaidi mchezo wa volleyball katika nchi hii ya Kenya. Ndio.
Kauli ya mwisho pengine kwa washikadau ambao ni shirikisho, wachezaji pia ambao ni wadau wakuu na pia wenyeji wenu, haswa wakati ambapo mashindano haya yanazidi kubisha hodi, wito kutoka kwa wafadhili wakuu ambao ni Amaco.
Ningependa kuwakaribisha wale wote ambao wanatoka nchi za nje na pia timu za kutoka huku kwetu Kenya waje kule Eldoret na wanatakia kila laheri wakati huu wa mchezo. Ningependa kusema kwamba may the best team win. Na pia niseme ya kwamba sisi katika kama kampuni ya bima tuko na bima classes tofauti tofauti ambazo zinafaidi wateja wetu na wale wengine wote ambao wanajitakia mambo ya bima. Na kule uwanjani tutakuwa na kibanda na tutaweza kuwaonyesha juu ya product zetu zote. Na niseme ya kwamba ningependa kuwakaribisha wote waje katika kampuni hii ya Amaco ambapo tunasema ni service beyond the obvious.
Naulizwa na mwelekezi wangu kwa sekunde mbili tu, manake muda wa mahojiano umefika tamati yake, lakini yeye ni mchezaji, alikuwa mchezaji wa volleyball Mwadime.
Yes.
Anauliza hivi hawa wachezaji washindi watatunukiwa chochote ama itakuwa tu ni mkono mtupu ambao haulambiki?
Si mkono mtupu. Si mkono mtupu. Niseme ya kwamba kampuni ya Amaco inafadhili mchezo huu wa volleyball To the tune of Kenya shilling 6.6 million. Hiyo si pesa kidogo. Timu zote zitapata hela kulingana na ile nafasi ambayo wamepata, lakini niseme ya kwamba timu ya kwanza, ikiwa ni wanaume na wanawake, itapata 100,000, timu ya pili 75,000 na ya tatu 50,000.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya bima ya Amaco John Atomno akitutolea taka kuhusiana na mashindano ya volleyball ambapo hao ndio wenyeji na tang'oa nanga tarehe 19 hadi 21 katika kaunti ya Uasin Gishu. Wanasema ni home of champions, eh? Source ni wapi? Kuna source home.
Source ni Nandi. Home ni Uasin Gishu.
Asante, hii ni Station of Champions. Mpenzi mtazamaji, napumua kidogo na kuacha na kauli ya siku, lakini tukirejea tutaangazia mengi kuhusiana na ligi ya Uingereza, maanake Chelsea sasa ni OAA, huku wengine wakitafuta nafasi ya tatu na nne. Ni kina nani? Sicheze mbali na kuacha na kauli ya siku.